Darasani leo nina Coboco style. Hii nywele nimetumia uzi wa Brazilian. Sawa sawa. Ya, wengine wanaita Coboco, wengine vyovyote vile unavyoita kwenu. Sawa sawa. Anza kwa kukata vibutu vyako. Size ambayo nitakata ni size kubwa kwa sababu ukikata size ndogo sana zitakwenda zitajaa, hata mteja wako atashindwa kuibana hairstyle hii. Kwenye ukataji wa uzi unaweza ukakata uzi wako kwa design tofauti tofauti. Kama unahitaji kubana, na maana inabidi ukate uzi mrefu kulingana na size ambayo unahitaji. Sawa. Hizi nasokotea mara nyingi zinakuwa ni uzi mbili, imezidi sana uzi tatu. Lakini uzi tatu zitakuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo ni uzi zako mbili au uzi yako moja, ambao ukiikunja kati kwa kati, sasa zinaweza zinakuwa uzi, ukiweka moja inakuwa ni uzi mbili, ukiweka mbili inakuwa ni uzi nne. Sawa. Kwenye upande wa ukubwa hii ambao ndo ninaisokota alafu na kuivuta, hii inaweza ikaenda hata kwenye 3 mpaka 5. Sawa, ikiwa 5 ina maana ukiikunja mara mbili zinakuwa ni 10. Kwa hiyo ikiwa ni 3 ina maana ni 6. Kwa hiyo 6 inakuwa imebalance vizuri. Nadhani kwenye upande wa uzi zili ngapi kwa ngapi nitakuwa nimejibu swali lenu vizuri kabisa. Sasa mimi naomba nikukumbushe jina langu mimi ni Farida Othman na tunakukaribisha sana katika YouTube channel hii. Karibu ujifunze nasi. Tunafundisha kusuka mitindo mbalimbali, lakini pia tuna mafunzo ya live. Chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Na kama wewe ni mgeni kabisa na bado hujagusa button iliyoandikwa subscribe hapo upande wa chini, basi unaweza ukagusa button hiyo ili uweze kumakinika nasi na uweze kujifunza nasi vitu vingi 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 sana. Twende kwenye upande wa kusuka. Kwa nini ninasuka nikiwa nimerelax kisha nauvuta uzi wangu? Kwa maana kwamba hii nywele ukiikaza, end of the day haileti picha nzuri. Sawa sawa? Yaani ukiikaza tu, ukiivuta uzi wako hauvutiki. Tunaelewana? Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Jitahidi ukate uzi ambazo zimelingana, jitahidi uvute uzi ambazo zitakuwa ziko zote zinavutika. Suka kwa kurelax, hauhitaji kutumia nguvu sana kwa sababu hii ni moja kati ya zile hairstyle ambayo ni lazy hairstyle. Sawa sawa. Ya mwishoni kabisa utafunga kisha utakwenda kukata. Umeona ninapopishanisha hivi ndicho nilichokuwa nakisema. Tunaelewana? Haya, twende tukasuke. Utasokota kuelekea upande wa kushoto kwa matokeo ya haraka na mazuri zaidi kama hivi ambavyo unaona. Alafu baada hapo tutakwenda kutwist nywele yetu. Na itwist vipi? Ni hivi. Sawa, nywele ya mteja wangu tutahakikisha imeingia kwenye uzi wangu wa Brazilian, alafu nitakwenda kutwist namna hii. Ni rahisi sana kama utatumia njia hii ambayo mimi ninakuelekeza. Hii nywele ni moja kati ya unique hairstyle. Yaani ni moja kati ya nywele ambayo ukisuka huwezi kufananisha labda na knotless. Unaweza ukaenda ni mjini mkajikuta watu wote mmesuka knotless. Mmezidisha sana, mmetia mawimbi. Umepunguza sana, umezifanya bob, au umezibana kidoti, au mwingine kaziachilia. Lakini hii nywele ni nywele ambayo ukienda popote unajikuta wewe kama wewe. Na ni nywele ambayo inadumu muda mrefu sana. Tumeelewana? Kwa wale ambao mnapenda nywele uibane itulie, hii ni nywele ambayo inafaa na haichakai ovyo. Sawa sawa. Tumia Brazilian kwa matokeo mazuri na inang'aa vizuri sana. Ya, wakati naendelea kuisuka nywele yangu ya pili, naomba nikukumbushe kwamba kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu. Maswali yanakuwa ni mengi kwamba mimi sijui chochote, je inawezekana? Mimi naomba nikwambie kwamba uzuri wetu sisi hata kama haujui chochote kile, yani hujui hata kushika nywele ya mkono, tutakupokea vizuri sana na tutakufundisha. Naomba nikuhakikishie ndani ya miezi miwili utakuwa umeshaona mabadiliko makubwa sana. Ndani ya miezi mitatu utakuwa umeshakuwa fundi mzuri kabisa. Hatuna longolongo katika hilo. Nadhani waliosoma kwetu wanaelewa sisi ni kitu gani tunakimaanisha. Sawa sawa. Ya, ukitaka Brazilian ya kubana uzi inabidi ukate uzi mrefu sana. Nitafanya siku tutorial ya kukata uzi tu, yani tukate uzi wa Brazilian. Sawa sawa.
I hope itakwenda sawa na wote tutajifunza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tutakata size ambayo itakuwa ni fupi, size ambayo itakuwa ni refu na size ambayo itakuwa ni ya wastani, ambapo sasa wewe utaangalia ulikuwa unahitaji kusuka nywele ipi kati ya hizo tatu ambazo nitakwenda kukufundisha. Na zote nitaziposti kupitia YouTube channel yetu hii ya Farida Othman. Sasa kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo, tunawakaribisha sana sana sana. Lakini kwa wale ambao mpo Dar es Salaam pia unaweza kwenda na kurudi. Pia inawezekana. Madarasa yetu ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili tunapumzika. Sawa? Kwa hiyo karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo kwenye Instagram tuna Farida Beauty Academy na Farida Makeup Artist. Kwenye TikTok ni Farida Beauty Academy. Vile vile kwenye Facebook tuna Farida Beauty Academy na Farida Makeup Artist. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha unajiunga nasi, hakikisha unajifunza nasi. Kuna wale ambao mnahitaji kuingia kwenye magrupu yetu, umeshasoma YouTube kama hivi, unahitaji uweze kurekebishwa mawili matatu, pia tunakukaribisha. Utalipia shilingi 12,000. Sawa sawa. Kuna wale ambao mnahitaji kuja mafunzo ya live, maelezo mengine mengine zaidi, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Sorry, na mafua, sijui kifua hata sielewi hakiponi. Na kitu kingine ambacho naweza nikakusisitizia ni kwamba unapokuja darasani kwetu sisi, yani nikwambie tu uko sehemu ambayo ni salama. Sawa sawa. Karibu uweze kujifunza nasi. Hii nywele mimi leo nilikuwa nataka nikaibane kidoti. Na nitakwenda kubana hapa na nitakwenda kuonyesha. Hii nywele una uwezo wa kuiachilia. Unaona hata ukiachilia inavyokaa vizuri hapo. Umeona ilikuwa ni yangu nibane hivi. Sawa. Kwa hiyo kwa wale mtahitaji kuja kusuka nywele kama hii, pia wateja wetu karibuni sana. Tunasuka nywele aina zote. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza pia karibuni sana. Jambo la msingi na la maana na kukumbusha, usiondoke bila kugusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi.